Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo unaona habari kubwa duniani inayosumbua ni kuhusiana na corona. Na siku ya jana ya tarehe 16 mwezi Machi 2020, Waziri wa Afya, Maendeleo, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu aliweza kutangaza rasmi kwamba tayari corona imekwisha ingia nchini Tanzania. Na leo kama unavyoona tumetembelea Global, tumetembelea maeneo ambayo yana mikusanyiko ya watu wengi. Kama unavyoona tuko hapa Feri, ili kuona namna gani kwanza wananchi walivyo na uelewa, lakini tutapita maeneo tofauti tofauti ili kuweza kujua uelewa wa wananchi dhidi ya kujikinga na virusi hivi vya corona ukoje. Je, wao kama wao wamejipangaje hata katika kuhakikisha familia zao zinakuwa salama? Lakini je, serikali ina haja pengine ya kuongeza nguvu na jitihada katika kuelimisha watu kama vile kutuma wataalam kwenye maeneo tofauti tofauti kulingana na hiki ambacho tunakifanya hapa. Mimi naitwa Catherine Kahabi. Na mtazamaji wa Global TV tayari niko tayari kabisa hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wafanyabiashara wadogo wadogo ili waweze kutuambia hapa. Maana muda wa jioni kunakuwa kuna msongamano mkubwa wa watu. Wao kama wao wanauelewa gani juu ya elimu ya kujikinga na virusi hivi vya corona? Habari yako?
Safi hali mzima.
Safi, mzima. Unaitwa nani?
Naitwa Zail Hasani.
Nani?
Zail Hasani.
Okay, una uelewa gani kuhusiana na corona?
Mimi nimesikia kwa mimi ingia kwenye ya kujikinga bado hatujapata.
Lakini kuna vitu ambavyo vimezungumzwa kama tahadhari ambavyo mtu unaweza ukatumia wewe kama wewe. Hujasikia chochote ama kama umesikia unaweza ukatuambia ni kitu gani?
Kama kusikia nimeshasikia sema bado hatujapata vifaa vya kujikinga.
Wewe umesikia nini?
Nimesikia nimeshaingia.
Kama
Kwa hiyo nimeshaingia vifaa bado tunazungumzia tutapewa bado hatujapewa bado.
mbinu za kujikinga wewe kama wewe ambavyo havihitaji msaada wa serikali ama mtu yoyote, muhisani yoyote, ni zipi?
Ni vipi? Vya kuvaa mikononi, vya kuvaa usoni huko na
Kunawa mikono na nini, au na venyewe unasubiri serikali?
vyote inabidi nisubiri kwa sababu sielewi nitajinawa vipi. Kwa serikali ndio inabidi watoe vitu hivyo.
Kwa serikali kunawishe. Okay, sawa. Mtazamaji, haya ni maoni na tunaangalia zaidi uelewa wa watu jinsi gani ambavyo wanauelewa ama wanaelewa ugonjwa huu wa corona, lakini vipi zile mbinu za kujikinga na ugonjwa huu. Habari?
Hali yako?
Salama, mzima.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Msafiri Dilio.
Msafiri, wewe ni mkazi wa hapa ama mfanya biashara?
Mimi nimekuja naenda zangu Kigamboni.
Unaelewa nini kuhusiana na corona?
Corona, mimi najua ni ugonjwa ambao umetokea China na unaambukiza kwa njia ya hewa.
Pengine wewe kama wewe umejipanga vipi kukabiliana nao?
Corona. Kwa mimi kama mimi ni kufuata vile wanavyoshauri tu kwamba kabla ya kuna nini unawe mikono, msipeane mikono ovyo na watu, na kuepuka wa kwenye makundi ya watu wengi, mjumuiko wa watu wengi.
Asante. Mtazamaji wa Global TV, moja ya vitu vya msingi ambavyo unapaswa kufanya ili kuepukana na maambukizi ya virusi hivi vya corona. Kwanza, unapaswa kunawa mikono yako mara kwa mara kwa kutumia maji safi na sabuni kwa takriban sekunde 20. Lakini si hivyo tu, pale unapotaka kupiga chafya ama kukohoa, hakikisha una kitambaa kisafi ambacho utakitumia kwa ajili ya kuweza kutumia wakati ukitaka kukohoa ama kupiga chafya. Lakini kwa wewe ambaye pengine umepita kwenye vumbi hapa na pale, hukuwa na kitambaa chochote, njia ambayo unaweza ukaitumia kuziba hewa ambayo inatoka kupitia kikohozi ama kupiga chafya, kama una kitambaa unaweza kufanya hivi. Lakini si hivyo tu, unapaswa kuepuka kukaa kwenye misongamano isiyokuwa ya lazima ama kwenye makundi yenye watu wengi. Lakini epuka kusalimiana kwa kushikana mikono, kukumbatiana, kupigana mabusu, ili uweze kuepuka kupata virusi vya corona. Tumeona Waziri Ummy ametangaza kisa kimoja cha corona, virusi vya corona, ambapo ni jana tarehe 16, lakini tahadhari ni nzuri kabla ya hatari. Hii hapa ni sokoni Feri. Habari?
Nzuri za saizi.
Salama, habari?
Salama, habari yako?
Nzuri. Unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Mariam, wewe ni mfanyabiashara hapa. Unaelewa nini kuhusiana na virusi vya corona?
Tunaelewa tujikinge na corona juu ya kuvaa kuambukiza, kuna ni kuepusha kuambukiza maambukizi.
Unaweza ukaniambia njia 5 muhimu ambavyo mtu unaweza kuepuka virusi vya corona kama ukifata?
Kujikinga na maambukizi, yani kama kukohoa, tukinge midomo tukikohoa, na kujizuia mikono hivi, kukaribiana katika kuongea, kutizamana usoni au katika kama una mafua usimsogelee mwenzio, kujikinge. Ndio nilivyoelewa mimi hivyo.
Wewe ni mfanyabiashara wa eneo hili hapa, na mara nyingi hapa wateja wanajaa zaidi muda wa usiku, jioni mpaka usiku, kwa sababu watu wanatoka makazini. Wewe kwa uelewa wako unavyoona, je, hii njia ya kujikinga inatosha zaidi ama elimu iongezwe zaidi?
Elimu iongeze kwa sababu bado.
Kwa nini?
Elimu iongeze ili tupate nani darasa zaidi, tupate kujifunza na tujikinge, maanake hatujapata darasa bado.
Tunaendelea kuchukua maoni tofauti tofauti juu ya ugonjwa huu wa corona, lakini na njia gani ambazo mtu anaweza akazitumia kwa ajili ya kuweza kujikinga na maambukizi ya virusi hivi. Tuko kwenye daladala hapa, linatoka kivukoni, linafanya safari zake maeneo tofauti tofauti, lakini tunaona kuna abiria wamekaa, wengine wanasubiri gari liweze kujaa kisha kuweza kuondoka. Tunataka nao tujue uelewa walionao juu ya ugonjwa huu wa corona, lakini wao kama wao wamejipangaje kukabiliana na virusi hivi. Habari kaka, unaitwa nani?
Salama la. Naitwa Samuel Paulo
Mkazi wa wapi?
Wakitunda.
Kitunda. Unaelewa nini kuhusiana na corona?
Corona ugonjwa mbaya sana. Sababisha vifo vingi sana.
Una taarifa kwamba tayari umeshaingia Tanzania? Umejipangaje kukabiliana na ugonjwa huu hapa?
Kuna kinga fulani tulipewa pale feri. Kunao maji. Alafu kuna nyingine ya kuchikinga kama wewe ulipochikinga hivyo hivyo.
Leo umenawa mara ngapi?
Mara mbili.
Na umeshashikana na watu wangapi?
Sijashikana na mtu yoyote.
Hujashikana na mtu yoyote. Unadhani kuna haja ya serikali kuweka nguvu zaidi katika kuelimisha wananchi? Kwa nini?
Kuhusu huo ugonjwa.
Mtazamaji wa Global TV, ugonjwa wa corona ni ugonjwa tishio dunia nzima. Sasa hivi kilio ni kimoja tu, corona corona. Lakini tunajaribu kuzungumza na wananchi wakazi mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam tuweze kuwaelewa jinsi gani walivyo na uelewa juu ya maambukizi haya ya virusi vya corona, lakini njia gani ambazo wanaweza kukabiliana nazo kuepuka corona. Namuona mama amekaa hapa. Habari mami?
Safi nzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Lecho.
Kwanza unauelewa kuhusiana na corona?
Mimi sijauelewa, ni vitu ambavyo tunasikia na sijamuona mgonjwa wa corona kwamba nijue inakuwaje.
Kwa nini? Wewe mpaka umuone. Na wala hujui dalili zake, wala hujui ugonjwa huu unaweza ukakupataje.
Sijajua.
Usikilizi habari?
Sisikilizi dada.
Ufuatilii vyombo vya habari. Na wala hujui jana Waziri Ummy amezungumza nini.
Ndiyo.
Ila una taarifa kwamba ugonjwa uko Tanzania.
Ndiyo.
Taarifa ulizitoa wapi?
Nimesikia huku feri.
Watu wanaongea. Kwa hiyo hujui hata njia moja ya kujikinga.
Bado sijaijua.
Au ulizosikia ni zipi?
Tumenawishwa maji hapo kwamba kuna wizo sijui kufunga nini pua na mdomo. Kama hivyo.
Unadhani hauoni umuhimu wote wa kuweza kujifunza juu ya ugonjwa wa corona na kujua namna gani ya kukabiliana nao?
Kujifunza ni vizuri, tupewe somo la kujikinga na huo ugonjwa.
Na pengine watoto wako hawana taarifa, pengine shuleni kwa wanakosoma walimu wanawafundisha,
Itakuwa umewafundisha.
ila una uhakika?
Sina uhakika.
Tunazunguka maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam, huku kifua mbele tukiwa na GNM Cargo. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, lakini wako Afrika Mashariki kwa ujumla. Tuko nao hapa, wanatupa kiburi hapa mjini wakati huu hapa kuhusiana na ishu ya corona. Urahisi zaidi ama kwa haraka. Habari?
Salama vipi?
Mambo?
Safi.
Unaitwa nani?
Manueli Erasto.
Emmanuel. Emmanuel nani? Elasto. Uko wewe ni mfanya biashara wa eneo hili tangu lini?
Nina miezi 6.
Miezi 6. Hebu tupe experience. Jioni hapa panakuwaje?
Kwa lipi labda?
Kwa maana ya msongamano wa watu ni mkubwa au mdogo?
Msongamano wake ni watu wanashuka mwendo kasi kuelekea nyumbani kwao, lakini sio mwendo nani, msongamano wa ajabu sana.
Kwa sio ajabu sana. Umesikia kuhusu corona?
Nimesikia Corona ni ugonjwa ambao umetokea huko China.
Corona ni nini?
Kwa hiyo sijajua kwamba ni nini maana yake, ila tunajua kwamba ni ugonjwa unaathiri binadamu.
Na hujajua hata una jinsi ambavyo unaambukiza.
Mimi sijui.
Na hauna elimu yoyote wala uelewa wote.
Sina elimu yoyote wala uelewa wote, isipokuwa watu wanakuja wa kila mmoja anakuja na habari zake kwamba unaambukiza vipi, lakini sina ukweli kwa sababu hakuna mtu anayetuletea ukweli.
Hujamsikia Waziri Ummy pengine akitoa taarifa?
Ase kulingana na harakati za kimaisha ambazo nashinda nazo hapa, sina nafasi kwa kweli kukaa nisikiza redio.
Na wala huna taarifa kama umeingia ama haujaingia Tanzania.
Taarifa nimezipata kwa sababu sisi wenyewe tunapeana taarifa.
Umezipata kwa nani?
Nimepata kwa raia mmoja ambaye alipita hapa, akawa ni mteja wangu, anachukua bidhaa ndio kuja kutuelekeza habari hizo.
Na hujasikia chochote namna gani ya kujikinga ambavyo unaweza ukatuambia pengine mtazamaji naye ambaye haelewi akaelewa, ama tuweze kujua kama ni taarifa uliyopata ni si kweli ama ni ya kweli?
Kuna mtu alipita hapa alikuwa amevaa kama hivyo ulivyovaa wewe. Akawa ametoa maelezo kwamba inatakiwa na sisi tuvae vitu kama hivyo. Sasa kulingana na mazingira ya upatikanaji wa vitu kama hivyo, na jana ndio tulipata taarifa hizo. Kwa hiyo taarifa tulizonazo ni hizo na harakati tulizonazo ndio hivyo, tunafikiria kwamba sisi tukipata nafasi ya kupata kama hivyo ndio tunavaa.
Je, zile mbinu ambazo hazihitaji hata mkono wa serikali ambazo unaweza ukazitumia wewe kuepukana na maambukizi ya corona, nawe vipi?
Kwa hilo inawezekana kwangu ikawa ni mtihani, kwa sababu wanadai kwamba inatakiwa uwe mwangalifu katika harakati ya kuosha mikono na kukaa sehemu ambapo hapana msongamano ya watu.
Mtazamaji wa Global TV, hili ni soko la Feri kama ambavyo unaona watu wanazungumza. Naona hapa kuna eneo fulani hivi ya kucha. Mambos. Nani?
Shadrack
Eric Shadrack, wewe ni mfanyabiashara wa
wa Mr. Kucha Kucha hapo.
wewe ndo Mr. Kucha Kucha.
Mr. Kucha Kucha.
Okay. Una uelewa gani kuhusiana na ugonjwa wa corona?
Tunapokea jinsi umevyokuja tu wenyewe kwa sababu tatu tukaliepusha hili jambo.
Okay, mimi nataka sasa uniambie, yani wewe kama wewe, Eric kama Eric, una uelewaje? Yani ambapo hata nikikwambia hebu nielimishe mimi juu ya ugonjwa huu wa corona utaniambia nini?
Ugonjwa mimi ndio nimeusikia hapo.
Umeusikia lini?
Kwanza juzi tu.
Kuanzia juzi. Umeusikiaje? Yani ukoje ukoje?
Sijajua sijafikiria jinsi ulivyo na tunavyosikia kwamba wanatafutia tiba hivi ndio hivyo.
Yaani unatafutia tiba au unatafutiwa tiba?
Wanautafutia tiba wenyewe.
Kwa nini wautafutie tiba?
Ndio tupate kupona hivyo kwa sababu hatuwezi.
Kwa nini unasema hatuwezi?
Oh, mimi siwezi kama mimi. Ila wakubwa huko ndo kama wataweza wamalize.
Na unafahamu jinsi ambavyo unaambukiza? Unafahamu jinsi ambavyo ugonjwa wa corona unaambukiza?
Wanasema unaambukizwa kwa hewa au kugusana.
Na wewe kazi yako ni ya kucha. Kwa siku unawagusa watu wangapi?
Kuna siku na siku unaweza ukagusa hata 100 au 50 hata 30, ndio hivyo. Kwa tunamwachia Mungu tu basi.
Mungu. Pengine tumeona Waziri Ummy siku ya jana alitoa tamko rasmi kwamba ugonjwa huu tayari umekwisha ingia nchini Tanzania, lakini tumeona mpaka Rais Magufuli na viongozi mbalimbali wameendelea kuelimisha watu namna ambavyo ya kuchukua tahadhari. Kwa mfano sasa nikusaidie. Unapaswa kunawa mikono yako mara kwa mara kwa maji safi na sabuni. Tena wataalamu wanakuambia ni vizuri ukatumia maji ya moto kwa muda wa sekunde 20. Lakini pia unaambiwa hautakiwi kujishika usoni, puani, kwenye midomo kwa kutumia mkono. Sawa?
Nishajua.
Lakini pia hupashi kukaa sehemu yenye msongamano ya watu isiyokuwa na lazima. Lakini pia pale unapotaka kukohoa ama kupiga chafya ni vizuri ukawa na kitambaa ili uweze kujiziba ama kukinga kile ambacho unakitoa. Lakini kama in case hauna, unaweza ukatumia mkono wako ukajiziba hivi. Hiyo tu ni mbinu chache. Lakini kuna dalili ambazo unaweza ukazipata. Dalili hizo unazijua?
Awashatangazia hapo
Naomba unipe dalili ili niweze kujua kama ulizielewa ama la.
kwamba kubanja mara kwa mara au kichwa kuuma afu mafua. Shona. Mafua mara, yani mafua yanabana.
Shona. Kwa amesema nenda hospitali lolote, yani uwai. Ndio hivyo.
Mtazamaji wa Global TV, sisi kazi yetu ni kukuhabarisha na kukuonesha kile ambacho kinajiri kwenye ulimwengu huu hapa. Na leo kubwa kuliko ni kuhusiana na uelewa wa wananchi juu ya ugonjwa wa corona, lakini namna gani ambavyo wanatambua namna ya kujikinga na maambukizi ya virusi hivi vya corona. Mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Superwoman Asha, and of course this is Global TV. Nataka nikupeleke pale unapaona kwenye soko la Feri la samaki ili tuweze kuona jinsi gani zile movement watu wanavyoingia na kutoka, alafu kisha tuelekee kwenye masoko mengine. Kumbuka tuko na GNM Cargo. Mtazamaji wa Global TV, tayari tuko kwenye soko la Feri kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wafanyabiashara wa hapa ili tuweze kujua nao wanauelewa gani juu ya ugonjwa wa corona, lakini wamejipangaje kukabiliana na ugonjwa huu hapa. Habari baba? Poa, mzima.
Ah, nashukuru.
Hii ni asali ni nini? Mafuta?
Hii pilipili.
Okay, samani, kwa majina unaitwa mzee nani?
Ah, mimi bado kijana miaka 45 bado sijakuwa mzee bado mimi.
Ah, okay, sawa.
Mimi kijana tu.
Okay. Unaelewa nini kuhusiana na ugonjwa wa corona?
Kusema kweli sielewi chochote, namsikiza tu viongozi wangu wanasema tujikinge na nani.
Nikikwambia mimi sasa hivi uniambie kuhusiana na ugonjwa wa corona ukoje, utaniambiaje?
Kusema kweli mimi sijakuwa na utaalamu zaidi hapo, nasikia tu kwenye redio tu na kwenye TV. Kusema bana ujikinge kutokana na mazingira ya ugonjwa.
Tuambie, unaelewa nini kuhusiana na ugonjwa wa corona?
Mimi naelewa kujikinga, unawe kila mara maji, baada ya masaa 8 unanawa maji.
Masaa 8?
Baada ya kila mara unawe maji.
Ah, okay, kila mara. Ehe, na nini tena?
Na ukiwa jipo unapojisikia kichwa kuuma, mafua makali, kuhema kwa unaposhindwa kuhema vizuri, uende kituo cha afya. Ndio.
Mtazamaji wa Global TV, wewe mwenyewe unaweza ukaona hapa kadiri tunavyoongea na watu tofauti tofauti, unaweza ukapima Watanzania wanauelewa gani kwa baadhi ya wafanyabiashara ambao tunazungumza nao hii leo kupitia Global TV katika kupima uelewa wa namna ya kukabiliana na ugonjwa huu hapa wa corona. Hili ni soko la Feri, soko kubwa maarufu hapa la kuuza samaki, na kama unavyoona tayari mamlaka husika zinaendelea kuweka tahadhari. Kama hivyo ni sehemu ya maji kunawa na wanasimamiwa kabisa, watu wananawa. Labda tuzungumze na dada hapa atuambie tangu asubuhi hapa wameshanawa watu wangapi? Unaitwa nani?
Naitwa Afande Aisha.
Afande Aisha.
Ndio.
Sasa Afande Aisha, mbona hapa watu wananawa afu hatuoni sabuni? Na tumeambiwa watu wanawe maji na sabuni, vipi?
Haya maji yana dawa.
Ah, mmeweka dawa.
Ndio.
Okay, dawa gani?
Dawa ya kuzuia kinga ya corona. Ndio.
Dawa ya kuzuia kinga corona.
Corona.
Okay, tangu asubuhi wameshanawa watu wangapi?
Tangu asubuhi walionawa ni wengi sana.
Wameshanawa ni wengi sana. Na mtu hapa ananawaje? Maana tunaambiwa kiutaalamu mtu anawe sio chini ya sekunde 20.
Yaani kama hivyo unavyomuona huyu ananawa anaondoka. Anakuja huyu ananawa kama hivyo anaondoka.
Kwa hiyo wananawa wakati wa kuingia na wakati wa kutoka.
Ndio.
Na unadhani hii hapa itasaidia ama kuna haja ya mbinu mbadala kuongezewa, kwa mfano watu kuelimishwa na kadhalika?
Ndio tunahitaji watu waelimishe kwa sababu unapowaona hawa wengi wanaelewa, wengine sio waelewa. Kama kunao wanakuwa wabishi, wapo wanaonao, wapo wanaokataa. Ndio.
Umenawa lakini mikono au unakula tu. Habari baba?
Salama.
Unakula ndizi safi sana kwa afya. Unaitwa mzee nani?
Naitwa Mzee Rashidi.
Mzee Rashid nani?
Rashid Hussein.
Mimi nianze na wewe mzee Rashid Hussein. Wewe kama wewe unauelewa gani juu ya corona?
Corona. Kwa Tanzania hakuna hata mwenye uelewa wa corona. Kwa sababu kwanza hatuna utaalamu nao corona unakuja kwa njia gani? Kwa sababu hapa kumekuja tunaambiwa tunawe tu. Na pale ukiona ni mikono tu. Sasa haya maradhi unaambiwa yanaambukizwa kwa njia sijui ya hewa. Haya kunawa mikono na jinsi tunavyojazana kwenye magari. Naona hakuja kuwa na kinga yoyote. Mimi ninavyoelewa ndio hivyo kwamba huo ugonjwa unaambukizana na njia ya hewa, sijui njia ya maji, sijui njia ya nini. Na sisi nchi yetu jinsi tulivyo lazima tujazane kwenye magari. Hakuna utaratibu wa kukaa level city.
Watuletee vifaa maalum kama vile tugae kama hayo madude mafunzi yote ilibidi yawepo hayo. Ma gloves wapewe. Sasa na hapa unatoka mkono una gloves au una Hamna kujiziba puani, hamna chochote.
Okay. Unaambiwa asubuhi humu ni huwa hapatoshi, lakini sisi hapa tumekuja muda wa mchana. Corona jamani, corona. Kumbuka tuko hapa kwa udhamini wa JNM Cargo. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China na mpaka Tanzania, Kenya, Uganda, na wanakuambia corona si zuio kwao kuweza kukuletea mizigo. Sasa hizi wanafanya online, so unaweza ukawasiliana nao kwa namba zinazopita hapo chini ya video hii hapa, ili uweze kuwaeleza unahitaji mzigo gani na jinsi gani ambavyo unahitaji wakuletee biashara zako ziweze kudamshi. Habari mzima?
Nzuri, mzima kabisa.
Poa.
Mambo?
Fresh.
Oyo. Kuona. Unaitwa nani?
Edwin Didas.
Edwin, wewe ni mfanyakazi wa huko?
Ndio.
Okay, unajishughulisha na nini?
Na ubebaji.
Ubebaji. Okay, na wewe?
Mimi mfanyabiashara mdogo.
Wa samaki.
Yeah.
Mambo?
Poa.
Na wewe?
Mchuuzaji.
Mtunzaji.
Mchuuzaji.
Mchuzaji ndo mfanya biashara.
Mfanya biashara.
Okay. Una uelewa gani kuhusiana na corona?
Mimi bado sijapata uelewa aina yote bado.
Sijapata uelewa wowote. Na wewe?
Sijapata uelewa wote.
Na wewe?
Kutokana tulikuwa tunaona kwenye nchi za wenzetu kwenye vyombo vya habari ni kama ugonjwa ambao unaambukizwa kwa njia ya hewa. Kiundani kidogo tunaufahamu kutokana tunazingatia taarifa ya habari.
Nazingatia taarifa habari. Kwa sasa hivi hapa mimi nikikuchukua nikakwambia anza kumwambia mtazamaji corona ni nini na njia za kujizuia na maambukizi yao ni zipi, utatuambiaje?
Naweza kumwambia kwa baadhi ambayo labda nayafahamu.
Ukituambia hayo baadhi.
Corona ni ugonjwa ambao unaambukiza kwa njia ya hewa. Sawa eh? Hususan kama hivi labda kushikana au kupiga chafya au kukohoa, kadhalika mambo kama hayo, na mafua labda hivi kukaribiana, mambo kama hayo.
Hello. Habari?
Nzuri dada, vipi hali?
Safi, mzima?
Mzima kwema?
Kwema. Hapa mnafanya mko kwenye kikao ama?
Hapana, hapa mnadani.
Mnadani, mnada wa samaki. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Miraji Saidi.
Okay. Samahani, tunataka tujue kama una uelewa wowote ama uelewa ulionao juu ya corona ni kiasi gani?
Nasikia tu, sina uelewa mkubwa sana zaidi ya matangazo tu ya kinga, watu wanajikinga hivi, lakini bado sina uelewa mkubwa sana yani, bali nasikia taarifa za habari na watu wakizungumza. Yeah.
Habari zenu? Wazima? Nahitaji kujua mna uelewa wa kutosha juu ya ugonjwa wa corona? Nani ana uelewa hapa tueleweshe? Hamuelewi? Okay. Mtazamaji, hawa ni wanawake wafanyabiashara kama unavyoona, wako kwenye mnada wa samaki hapa, na nimeuliza kwa pamoja kwa sababu hata sielewi ni mmoja nani, natafuta pa kupitia lakini sipaoni. Naona kote ni kumeshona, ila jaribu kupata hata mmoja. Hapa nimepata upenyo.
Wanyololaji.
Habari dada?
Salama kwema.
Sema.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Ashura.
Nani?
Ashura.
Ashura. Ashura, una uelewa gani juu ya ugonjwa wa corona?
Sina uelewa wote. Sijui chochote.
Sijui chochote. Mama, habari?
Salama, habari sana.
Unaelewa nini kuhusu ugonjwa wa corona?
Ugonjwa wa corona bado hatujapata elimu sawa sawa, hatujaelewa vizuri.
Na namna ya kujikinga?
Naona kujikinga, tumekuja tu tumeambiwa pale mlangoni tunawe maji, tunaambiwa kwamba unaambukizwa kwa njia ya hewa.
Unaelewa nini kuhusiana na ugonjwa wa corona?
Sielewi, mimi nimeona nimeingia feri, tunanawishwa maji afu tunaingia huko, hatuelewi.
Wala hujui namna, hata hujasikia mbinu za kujikinga?
Hapana, sijasikia.
Hapana. Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo umeona ndo hivyo. Watu wanauelewa tofauti tofauti, wengine wanakuambia wanaelewa kiasi, wengine sana, wengine hakuna, hawana wanalolijua. Na sisi kazi yetu ni kukuhabarisha kile ambacho kinajili. Jana siku ya tarehe 16, Waziri wa Afya, yes, Maendeleo, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu aliweza kutangaza rasmi kuingia kwa corona nchini Tanzania, lakini pia akatoa agizo kwamba mamlaka husika ziendelee kutoa elimu kwa watu tofauti tofauti kwa jamii nzima. Lakini pia Rais Magufuli alitoa rai kwetu sisi wanahabari kuendelea kuhamasisha na kutoa elimu juu ya ugonjwa huu wa corona dhidi ya jamii yetu ya Kitanzania.
Lakini kama unavyoona leo tumetembelea maeneo tofauti tofauti, mfano soko hili la Feri, wapo ambao wanajua, wengine wanakwambia hawajui chochote, na wengine ndio kwanza wametusikia sisi sasa hivi hapa tunazungumzia corona. Nadhani ni wakati pia kwa mamlaka husika kwa kushirikiana na sisi vyombo vya habari kuendelea kuongeza nguvu zaidi katika kuhamasisha na kuelimisha watu juu ya ugonjwa huu wa corona, lakini jinsi gani ya wao kuchukua tahadhari ili kuweza kuepukana na ugonjwa huu hatari wa corona. Tuko hapa kwa udhamini wa JNM Cargo ambao ni wasafirishaji wa bidhaa mbalimbali kutoka ndani na ya China pamoja na Tanzania, lakini Afrika Mashariki kwa ujumla. Na sasa kufuatia zuio la watu kusafiri kwenda nchi moja na nyingine, wao wamechukua dhamana ya kukusafirishia bidhaa zao. Namna gani utaweza? Piga namba hii hapa inayopita hapo chini na mambo yatakuwa fresh kabisa. Mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Asha, and this is Global TV.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.